Life Fitness.
Na ndio maana mara nyingi unakuta mabondia wengi wameshindwa kushinda knockout, hiyo knockout ya mama. Yaani Mwenyezi Mungu mwenyewe akikujalia ndio unaweza ukafanikiwa, kwa sababu knockout haipangwi. Knockout inakuja automatically kutokana na mtu unavyocheza naye. Mimi naona kwangu haikuwa ugumu kwa sababu vile nilivyokuwa na mseti ndio alivyokuwa anakuja. Sema tu alikuwa amejiandaa kuteni kupigwa. Maana nashukuru sana kwa sababu ni bondia ambaye hajawahi kupigwa, mimi ndo mara ya kwanza kuja kumpiga hapa kwao.
Kwa nini unasema alikuwa ametrain kupigwa?
Najua Wagana wagumu sana. Kwa sababu sio ule nimecheza na Manyo hapa hapa, Manyo Branch. Naye mgumu kama yeye, lakini huwa anawapiga vizuri tu kwa kuwaonesha kama mimi naweza. Na ndio hivyo, kwa sababu unaiforce knockout, unaona haiji, unachana nayo, unaamua score point ili uweze kupata matokeo mazuri. Hawezi kutoboa kwa sababu nitajipanga na nitajua anachezaje, kwa sababu najua anakurupuka, ni mtu ambaye ukimseti anakubali. Kwa hiyo kama inarudiwa, yani hawezi kutoboa kwa sababu nitakuwa namtrainia huku na najua nini anachokifanya. Ni kawaida kwa sababu mimi nishakutana na fight ngumu sana. Kwa hiyo hii naona kawaida kama nilikuwa nacheza sparring, kama ninavyocheza sparring gym. Kwa sababu naona niko fit kama kawaida unavyoniona. Hamna kilichopungua. Maandalizi yalikuwa mazuri. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, pili naishukuru HB Sadeki management yangu kwa maandalizi mazuri. Kiukweli knockout huwa haipangwi. Knockout inakuja automatically kama ninavyokuambia. Bondia amejiandaa na mimi nimejiandaa kwa sababu bondia kwao na rekodi ya kuhajawahi kupoteza hata game moja. Na ndio mara ya kwanza mimi nakuja kumchukua hapa. Soon nitawapa taarifa na imani kubwa sana nitatetea na nitagombea WBC ya Silver. Kwa hiyo kuna mambo mazuri yanakuja inshallah.
Zungumza na mashabiki wako sasa.
Wanajua washabiki. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Napenda kuambia mashabiki, wadau wangu wa ngumi na mashabiki wote wajitokeze kwa wingi na waendelee kutupa support, kwa sababu mchezo wa ngumi unahitaji sana imani na subira. Lakini kwa hiyo mashabiki hajaniacha, hajawahi kuniacha hivi hivi. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa support zao na Watanzania wote nawashukuru kwa sababu hili jambo alikuwa la kwangu mimi, ilikuwa jambo la taifa. Kwa hiyo inshallah sina mengi ya kuongea.
Ya si kwetu ni fahari. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeshinda na tutaendelea kushinda kwa sababu naona Mwenyezi Mungu anaendelea kwa upande wetu, na sisi bado tutaendelea kumsimamia Fadhili Majiha mpaka kufikia yale malengo. Haya ni maandalizi, yani kama mazoezi kuendelea kutetea, kuanza tena kufight kuhusu ubingwa wa silver. Hatuna muda mrefu kwa sababu tayari muda wa kuendelea kukaa na mkanda unaelekea kuisha. Kwa hiyo kaeni tu kwa kutulia, haina muda mrefu tunarudi ulingoni. Bahati nzuri kilichofanyika leo ni kama mazoezi, huo ndio ukweli. Kwa hiyo kinachokuja ndio kama mechi kamili, ndio maana leo hapakuwa na mkanda. Lengo letu ni lile lile kwamba kila mkanda anaopigania achukue, lakini sio hivyo tu, bado abaki kuwa Tanzania One mpaka yeye atakapokuja kustaafu. Kocha anajua zaidi, lakini nyuma yake ni kujitunza, kuwa na nidhamu na kufuata maelekezo ya mwalimu, lakini vile vile ushirikiano wa management yake.
Sitaki kusema mimi kocha bora. Kocha bora inabidi aonyeshe watoto wake wanafanya kitu gani. Mimi sina cha kuongea sana kwa sababu Tanzania inajua. Fadhili sio hivi tu alivyo, kama ana uwezo wa kumfikisha nyota 4.5 ni sehemu kubwa sana. Siri ya mafanikio ni kujitunza, kuheshimu unachokifanya. Unajua ukiwa na nidhamu na kile unachokifanya lazima upate mafanikio. Na ndio maana Fadhili hapa alipo, ukiangalia ka survive muda mrefu sana, bado kiwango chake kile kile. Kwa nini? Bado ana maintain kile anachokifanya. Kwa hiyo Watanzania wataendelea kupata vitu vizuri kutoka uwanja wa kivita. Hizi zote lashalasha tu. Mimi mwenyewe sitakagi mabondia kama hawa kwa sababu nahisi wanamshushiaga kiwango. Natamani. Yaani mimi natamani
Kwani huyo ni bondia mwepesi?
Bondia kawaida sana, na ndio maana sometimes walikuwa wanashindwa hata mbinu za kucheza, ndio maana kwamba kuwa free cheza, kwa sababu mtu wenyewe huyo kaambiwa tu nenda kaze, lakini sio nenda kacheze. Unajua ndio maana sometimes inawezekana laza zimetokea upande mmoja kwa Fadhili, sehemu nyingine hajapatikana laza. Unajua muda mwingi yule anataka kama anauanyoka. Na mapromota kama mnasikia, Kwame na timu yake wanachokitaka wao, waleteni mabondia wakali ambao wapo kwenye top 10 kuanzia 10 bora, 7, 8 mpaka namba 1. Sisi hao ndo tunawahitaji, na sisi hao ndo wataniumiza kichwa, sio hawa ambao kacheza nao. Leo tumecheza sparring kama wanavyochezaga na Leila gym tu.
Kwanza nawashukuru wa Tanzania, pili na washabiki na mashabiki wote nawashukuru kwa kuweza kunipa support. Sina mengi ya kuambia, lakini wategemee mazuri. Sina cha kuwalipa, Mwenyezi Mungu atalipa. Sema wanavyoendelea kunisupport nitafanya vitu vikubwa mbeleni kwa ajili yao.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.